Subscribe, like Radio 360.
Kwa mimi nasema kwa sababu tumetanguza neno wapinzani, sababu mpinzani hata kama utafanya kitu ambacho kilichokuwa cha kilichonyooka, wao watapinga tu, kwa sababu wana uoshazi ya kupinga. Kwa kuwa kocha hana vyeti au vyeti anavyo, kwa sababu havichezi vyeti, vinacheka yule ubunifu wake, kwa sababu pale unaocheza ni ubunifu, sio vyeti. Vyeti kwenda kusoma tu. Kwa kuwa hata dereva akiwa hana vyeti atakuwa gari aendeshe? Gari ataendesha. Kwa kuwa wapinzani ndishokuwa ni jadi yao, yani ile kutia kashikashi, kutia misikitiko katika wapinzani wao ni kawaida. Kwa hiyo hata kama uchukue kocha mzuri, basi watampinga. Akiwa kocha kidogo na itirafu atasema, kutoka ni kaida yao kusema. Kwa kuwa Simba ameshaamua jambo lao, tunamtaka kocha huyu ili timu yake iende mbele au timu yake ifanye vizuri. Kwa kuwa waliangalia wakakaa naye chini, kwa sababu huwezi kocha ambaye hana vyeti au hana vigezo, lazima ukae naye chini kwanza, mzungumze, muyapange. Kwa kuwa Simba meyapanga, mmeongea naye kocha, wakakubaliana naye, kama kuna mapungufu yapo yalikuwepo, basi atakuwa ameyasema, bana, mimi na pungufu moja mbili tatu, je, mpo tayari? Simba kaona kile vitu ambavyo havina sababu, havina vya msingi sana, wakakubaliana naye, bana, kuna moja mbili tatu. Kwa kuwa kwa hali hii sisi tupo hivi, lakini sisi wakakubaliana naye, mujibu ukafikia mwafaka. Kwa kuwa kwa sisi hatuna tatizo naye. Kwa mimi ninavyoona au mtiririko, ukiangalia Simba ni ile season yake inapokwenda, ndio mpira ambaye anaupiga wale jamaa wale na mpira ambaye anapiga Simba, manake unaendana nao na unafiti. Kama atakuja kuleta pale utakuwa zidi, yani pale sawa sawa na kuchukua yani mchezaji ambaye atoka katika uwanja mbovu kampeleka katika tambalale, manake atakuwa atafanya vizuri zaidi, kwa kuwa najua Simba ule ni mpira ambaye anaupendelea sana, kama ile watu kipindi kile, sababu kuna mpira muda mwingi kule kitu ndio pira biliani ilikuwa alipo. Unajua pale kocha akija ataurudisha tena ile pira biliani, manake atakuwa amefiti au ameleta ile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitafuta. Kudumu kwa kocha sio kwa sababu ya matatu. Kudumu kwa kocha kwa ufanisi wake wa kazi. Tatu za kwake. Sisi tunataka sisi timu yetu aipeleke mbele au timu ya Simba aipeleke mbele, mafanikio yapatikane. Lakini kama atakuja na lengo su watu wasema matatu pale hawachezi matatu. Kwa hiyo tunataka sisi ufanisi wake na ubora wake wa kocha. Uvumilivu katika timu ndio unafaa zaidi, kwa sababu kocha atapokuja atakuja na mbinu zake. Kwanza mbinu kwanza, kabla hajatoa mbinu kwanza aanze kufikiria kwanza nije na mbinu gani na mchezaji gani anaweza akafiti katika wachezaji ambaye nitakayetaja katika kuingiza katika hii formula yangu. Kwa kuwa kikubwa ni uvumilivu katika timu, kwa sababu kocha tumeona kweli kocha mzuri, na vijana wale tuliona mpira wao upiga ni mpira ulipiga mpira mwingi sana. Kweli kila mtu alipenda kwa uvutiaji ule mpira uliocheza. Kwa kuwa hatujui wale wachezaji aliwatengeneza kwa muda gani, hiyo sio tufahamu, lakini tumeona wachezaji wamecheza vizuri. Kwa kuwa hata kikosi cha Simba kwa sababu ni kikosi kikubwa na sasa hivi wanakwenda katika mashindano makubwa, kwa kuwa tumvumilie kwa wakati huu, kwa sababu atakuja na formula yake kidogo kidogo, huku akaendelea kuendelea katika season yake ya mashindano. Kwa kuwa sisi tumechukua kocha katikati au tuzo mwanzoni mwa msimu ambao ushaingia, kwa sababu tuna mapambano, kuna mashindano makubwa. Katika mashindano makubwa haya tunahitaji msaada wake kama ni kocha, au vile vile na tupo katika ligi. Na hivyo tupo katika ligi. Kwa kuwa sababu tunahitaji kikubwa ni kupata msaada wake na vile vile kupata ule uvumilivu wetu kwake, kwa sababu anavyoingia tujue ataingia na mguu gani, kwa kuwa kila kitu kina sababu zake. Kocha atapokuja atacheza mpira mzuri, lakini kubwa tuangalie, sababu Simba sasa hivi haina shida. Ya tuseme shida yake kubwa Simba ni mbele katika ufungaji. Yeye kocha atakuja na plani gani ili kutengeneza kikosi ili kuwa imara. Simba kuanzia nyuma, kati hakuna tatizo, lakini mbele ndo kuna tatizo. Kama tutapata mfumo wale ataweka vizuri, ambaye mbele mashabiki mbele wa forward atakuwa anafanya vizuri, Simba ataendelea kwa uzuri. Kikubwa aboreshe mbele, sababu kwa sababu shida ni Simba ni mbele tu, hakuna kitu ndani mbele. Ufungaji mko hafifu, kila atakayekuja mchezaji anafanana na yule aliyotoka, kila atakayekuja forward atakuwa yule aliyotoka. Sasa nataka kikubwa sasa hivi mfumo wa mbele tupate magoli. Magoli tumekuwa hafifu sana kuyapata. Mchezaji mmoja anatoka kosa, tunamtoa aliyotoa kosa, tunamuingiza tena kosa lile lile, kwa sababu sasa hivi kwa mfumo wa mbele Simba ndio tunahitaji, lakini kocha namwamini atafanya vizuri na ataipeleka Simba mbele. Kikubwa tuangalie na nani, kwa mimi usia wangu kwa viongozi.
Kwanza tusimbezi kwanza sasa hivi kocha. Tuangalie wachezaji wetu wanafiti. Ikiangalia ule tatizo lile la mafuadi lino lile lile ambalo linajirudia mwaka jana, mwaka juzi, ni ili mfumo ni ule ule. Kikubwa sasa hivi uangalie mafuadi kwa wazuri na tuwatengeneze, tuwatoe, yani tuwatoe saikolojia wale wachezaji ambao walikuwa wazembe wazembe katika goli. Maana sasa hivi unafika hatua mchezaji ambaye hajulikani forward, hajulikani beki, yani wakutana na penalty box basi wanafanya vile ambavyo wanavyoweza wao. Yani hakuna ule mfumo ambao mzuri, sababu mchezaji kama mchezaji pale nitulie, ni shida kama ilivyokuwa Chama. Kwa sababu tunatoka Chama tunamkumbuka kwa sababu alikuwa anafanya mengi akiwa ndani ya penalty box, anakuwa mtulivu na anajua bili piga engo gani nishinde. Lakini sasa hivi wachezaji hakuna kama Chama.